الحمد لله، الحمد لله الذي تفرد بالعز والقدرة والعظمة والكبرياء والجمال. نحن لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. أنت رب العباد، أنت رب المستضعفين، أنت سند العاجزين. إلهي لك الشكر الجزيل مع ثناء على نعمة الإسلام أشرف المقتنى، فجودك فياه وفضلك واسع ورحمتك أرجى لمن جار أو جنى، وإن تعف عن ذنب فشأنك هكذا. لا إله إلا الله غفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله وادخلوا بها قبري، لا إله إلا الله واحلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله، نبي أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وإقدام داود وعظمة سليمان ورحمة عيسى وبساطة يحيى وصبر أيوب. الحمد لله، الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال الله تعالى في تنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا، إلى آخر الآية. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. أما بعد، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، ndugu zangu katika imani, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa nawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani wale ambao waliotutangulia walifaulu kwa sababu ya kushikamana na maamrisho yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka waleo baadhi yao tukiwataja huwa tunawaombea dua mbalimbali, hasa wale makhalifa. Na sisi pia tukipenda Uislamu, tutakapokuwa tunaufanya Uislamu kama chama cha mtu, basi huenda na sisi tukakosa radhi zake Mwenyezi Mungu. Lakini tukiupenda Uislamu na kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake na kufuata kila ambacho kwamba alichotuamrisha, basi na sisi pia insha Allah tutapata radhi zake Mwenyezi Mungu na hiyo pepo aliyotuahidi. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao. Yauman ma, siku moja kule Misri alitokezea mtu mmoja alipata maradhi ya tumbo, akaona ni heri aende kwa specialisti wa amradhul batiniya, aende kwa daktari ambaye yuwahusika peke yake na masala ya tumbo. Lakini mgonjwa alikuwa ni Muislam, daktari si Muislamu. Daktari akampima mgonjwa wake, kisha mwisho akamwambia, ya fulan, maradhuka yahtaju ila adhaliyatin jarahiyya, nimekupima lakini nimeona maradhi yako yanahitajika kufanyiwa operation, wasemaje? Akasema, ya tabib, ewe daktari, baini wa baina Ramadhani yauman, basi elewa na wewe pia daktari, baina yangu mimi na baina ya mwezi mtukufu wa Ramadhani bado siku moja. Ukinifanyia upasuaji huenda nikakosa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukinifanyia operation huenda nikakosa fadhila zilizoko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akawa anaomba ruksa kwa daktari wake, anamwambia saudu ilaika baada Ramadhan, nitarudi kwako baada ya kufunga na kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, nipe ruksa kwanza nikafunge kisha nitarudi. Basi akamwambia nenda kisha urudi. Faada ila tabib, yule mgonjwa alirudi baadaye, baada ya kufunga alirudi. Sasa daktari nini kafanya? Daktari kwa mara ya pili alipojiliwa na mgonjwa wake, akachukua vitu vyake akaanza kumwangalia mgonjwa wake, wapi ataanza kumtibu mgonjwa wake. Anashangaa, anashtuka, Ila ayi tabibi dhahabt, hebu niambie na kupima wewe, lakini ulienda kwa daktari gani? Manake maradhi niliyokuona nayo hivi sasa huna tena maradhi yoyote, umeenda kwa daktari gani? Umeshapona wewe? Anajibu anasema, dhahabtu ila tabibi yusama Ramadhan. Basi kama ni daktari na mimi basi nimeenda kwa daktari jina lake anaitwa Ramadhan. Daktari yule si Muislamu, anajua katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri, mfano wake Said, Salim, Ahmad, Muhammad, Saleh, Ramadhan. Anajua huyo ni Dr. Ramadhan. Akawa anauliza, aina huwa, daktari wako yuko wapi? Kama iweishi Kongowea, kambi Kikuyu, karibu na msikiti wa Mwenye Kombo, niambie nende nikampea visit, nikamtembelee, anifundishe baadhi ya ilmu alionayo. Daktari wako ni bingwa kunishinda mimi. Anasema huwa fi kitabina, daktari mwenyewe kama unataka kumtafuta na kumpata basi yuko kwenye kitabu chetu cha Quran. Nahnu muslimun, na sisi ni Waislamu. Ikhwata al-iman, ahbaba rasulillah, ndugu zangu katika imani, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika mwezi huo niliotaja, wengi wetu sisi tulikuwa tunajikaribisha na Mwenyezi Mungu, tunakaa msikitini kusoma Qur'ani, ibada za usiku. Lakini cha ajabu, baada ya mwezi huo kuisha, hivi sasa nahnu mardha, sisi sote ni wagonjwa. Wa amradhuna dhunub, madhambi tunayoyafanya usiku na mchana ndiyo maradhi yetu. Sasa kama madhambi ndiyo maradhi, haya madhambi yanahitaji sindano? Haya madhambi tunayoyafanya kama ndiyo maradhi yanahitaji dawa, Panadol ama Headaches? La, lakini leo insha Allah tutapeana dawa yake, wa ilajuha tauba wal istighfar. Dawa ya maradhi haya ambayo ni madhambi, dawa yake ni kutaka tauba kwa Allah na istighfar, kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Hebu tujiulizeni sisi tunaokusanyika katika msikiti wetu huu wa Mwenye Kombo, fahal tubna, je, sisi tushawahi kutubia? Je, sisi tushawahi kumlilia Mwenyezi Mungu siku moja? Insha Allah leo nitakuwa nanyi katika khutba yenye kusema umuhimu wa kutoka chozi kwa ajili ya Allah, umuhimu wa kulia kwa ajili ya Allah. Nini umuhimu wake? Sikiliza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno yake katika Suratu Tahrim. Hii ni sura ya 66 juzuu 28 aya 8. Anasemaje? Anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Angalia, Allah hakuanza kusema ya ayuhan nas, enyi watu, kwa sababu akina John, akina Peter na wao ni watu, lakini anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini. Kina nani hao? Tuwatafute wapi? Ni sisi. Tufanye nini? Anasema tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba kikweli kweli, rudini kwa Mwenyezi Mungu toba kikweli kweli. Wengine wetu tunangojea imamu anapotoa salamu kwenye sala, ndio kila mmoja yuwasema astaghfirullah astaghfirullah. Tena wengine wanasema bisura, wengine wanasema kwa haraka haraka ili wawahi kwenye shughuli zao. Hakuna ile hata atumanina, hakuna sakina, hakuna utulivu ndani yake. Nachotaka kukumbusha leo ni mwanadamu, wewe ndugu yangu Muislamu, nafsi yangu na nafsi yako, tutenge muda, imma ni usiku, tuamshe wake zetu, tumwambie mke wangu anuka, tuswali usiku, kisha baada ya swala zetu tuketi tumwambie Mwenyezi Mungu tusamehe makosa yetu, kwani kuna madhambi mengine mliyafanya wewe pamoja na mkeo, na haswa kuna madhambi mengine labda uliyafanya wewe au mkeo na mmeyasahau. Basi tumwombeni Mwenyezi Mungu hata madhambi yale ambayo tumeyasahau. Mwenyezi Mungu, wewe ndio unajua makosa yetu yote. Kuna madhambi mengine nimeyafanya mimi mja wako na nimeyasahau, na wewe ndiye mwenye kusamehe, nisamehe Mwenyezi Mungu. Zungumza na Allah.
Hasa wakati wa usiku watu wamelala. Msikilizeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, Mtume anasema wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthar min 70 marratan. Wallahi, anaapa, inni la astaghfirullah, mimi mtume wenu naomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Mtume yuko na madhambi gani? Tazama katika Qur'ani, Allah ameshasema kasamehewa madhambi yake yaliyotangulia na yatakayokuja. Huko anasema inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi, tena natubia kwake siku moja akthar min 70 maratan, zaidi ya mara 70. Hadithi nyingine ukisoma inasema min mi'ata marra, mara 100 kwa siku mtume anaomba msamaha. Mimi na wewe ambao ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku moja tunaomba msamaha mara ngapi? Utapata ni mmoja kwa 100 wanaoyafanya hayo. Wa bihadha, na kwa ajili hiyo basi, antakil min huna ila mahkamati ilahiyya, itabidi niwaondoeni nyote mahali mulipo, niwapeleke kwenye hukumu maalum, linara wa na'lama, ili tuone na tujue madha qala maulana, nini alichosema Mwenyezi Mungu. Isma'u wa'u wahfadhu wala tansau. Sasa nataka niwapeleke kwenye Qur'ani tusome baadhi ya visa ambavyo Mwenyezi Mungu katusimulia ndani ya Qur'ani ili tuweze kupata mazingatio nini umuhimu wa kulia kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo nawaombeni mtege masikio vizuri na msikie kile nitakachokisema na wala msisahau. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tunasoma Suratu Safat, sura 37. Tunasoma aya nambari 139. Wa inna Yunus laminal mursalin, wa inna Yunus laminal mursalin idh abaqa ila alfulki almashhun fasahama fakana minal mudhadhin faltaqamahu alhut wa huwa mulim falawla annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Ni kisa kirefu kidogo, lakini tutakifupisha kulingana na wakati wetu ili tuangalie mahali ambapo kuna utamu wa kulia kwa ajili ya Allah. Tutakaposoma kisa kama hicho, na sisi tuige menyendo hayo, ili na sisi pia tuwe kama hao, tuweze kusamehewa kama watu hao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia kisa cha Nabii Yunus katika Qur'an. Na hivi visa ambavyo vinapatikana ndani ya Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, tuelewe hivi visa sio kama hadithi za alif olela olela, la, bali hivi visa ambavyo viko ndani ya Qur'an huwa viko na mazingatio ndani yake. Sasa Allah anasema wa inna Yunus laminal mursalin, hakika ya Yunus yeye alikuwa miongoni mwa mitume. Yunus alikuwa miongoni mwa mitume, na Allah amesema hivi kwa sababu adadul anbiya'i kulluhum, idadi ya manabii wote ambao Allah amewatuma hapa duniani ni 124,000 nabii, ni 124,000. Manabii ni wengi. Katika hao 124,000 wako 313, 313, hawa wako na cheo cha rasul, wengine ni manabii. Na hawa rasul unaweza muita nabii na unaweza muita rasul, kwa sababu rasul ana cheo kikubwa kidogo, lakini hawa wengine ni manabii peke yake. Katika hawa wako 25, 25 ambao wametajwa ndani ya Qur'ani tukufu. Katika hawa 25 wako 5, wako watano ambao hawa ni ulul azmi, bora kuliko wale mitume wengine. Katika hawa watano ulul azmi, ondoa mmoja, huyu ni mtukufu wa daraja na si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa Allah anasema wa inna Yunus laminal mursalin, hakika ya Yunus yeye alikuwa miongoni mwa mitume. Wanasema anaitwa Yunus ibn Matta, Yunus kijana cha Matta. Tazama kitabu cha Sheikh Muhammad Ali Sabun kinaitwa An-Nubuwat wal Anbiya'i, ukurasa wa 305 ama na 2, jisomee mwenyewe. Yunus ibn Matta. Yeye Yunus katumwa katika kijiji kimoja kinaitwa Ninawa katika mji wa Mosul katika nchi ya Iraq.
Akafanya nini Ninawa? Aende akawalinganie watu waache kuabudu masanamu. Watu wa Ninawa walikuwa wanaabudu masanamu, wanamshirikisha Allah, kama vile leo umma wa Mtume Muhammad, kuna baadhi yetu sisi nasi tunamshirikisha Mwenyezi Mungu. Unakuja msikitini unasali, iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, kwako wewe Allah tunakuabudu na kwako wewe tunataka msaada, ilhali kiunoni uko na hirizi, ilhali mkononi uko na hirizi. Sasa unamuomba Mungu gani tena? Unamwomba Allah na huku unamshirikisha Mwenyezi Mungu. Unataka msaada kwa mtu mwingine, na huyo ambaye unamfuata kwake maskini nyumba yake inaanguka, mganga wa kishirikina. Kwa nini asijigangue yeye kwanza apate nyumba ya ghorofa? Watu wa Yunus walikuwa wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Sasa Allah alimwambia Yunus, nenda kwa watu wako waambie waache ibada ya shirki, kisha baada ya kuacha waniombe mimi msamaha, kama vile sisi baadhi yetu tunamkosea Allah, tunahitajika tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha. Basi watu wa Yunus mfano wao ni sawasawa na mfano wa watu wa Nabii Nuh ibn Lamik. Sikiliza Allah anasemaje watu wa Nabii Nuh. Allah anasema ja'alu wasabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Wanachukua vidole wanatia katika masikio yao watu wa Nabii Nuh, kisha wanajifunika gubigubi, hawataki hata kumtizama Nabii Nuh tena, wanamkimbia. Na haya yalikuwepo pia kwa watu wa Yunus, na haya yako mpaka leo, mpaka leo yapo. Mfano madai wamekuja mahali, basi wakionekana vijana wameketi mahali kwenye kikundi, wakati mashekhe ama shekhe anataka kupita, vijana wanapigana makumbo. Oh, mazee, angalia yule shekhe anakuja ama ustadhi anakuja, hebu tumkimbieni, akifika hapa ataanza makala, hebu tumkimbieni. Watu wanaingia majumbani, wengine vichochoroni, shekhe akipita pale haoni mtu. Sasa watu leo kama hawataki kusikia qala taala, wanataka kusikia qala man, wanataka kusikia nani amesema. Kwa hivyo haya yako mpaka leo. Watu wa Yunus walikuwa na wao hawataki kumsikiliza Yunus. Allah akamwambia Yunus, waambie watu wako na wapatie siku tatu istidad, wafanye maandalizi ya kuleta tauba, kama vile Allah anavyotuambia sisi, tubu ila Allahi taubatan nasuha, turudini kwa Allah ndugu zangu Waislamu, tauba kikweli kweli. Kuna vijana wengine wanasema mimi sirudi kwa Mungu mpaka niwe mzee, nikifika miaka 50 60 ndio nitaanza kuswali kwa wingi, sasa wacha niponde dunia. Cha ajabu ukimuuliza kijana huyo, wewe umeakiana agreement na malakul maut kwamba utakufa muda fulani aje achukue roho yake, anakwambia la, sijui. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu alghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Allah ndo anajua peke yake kiama lini mwanadamu atakufa wapi, sehemu gani, sisi hatujui. Mbona vijana wengi wanasema nitasubiri mpaka muda fulani ndio nianze kuswali, nianze kurudi kwa Allah. Hivi jamani, wangapi wangapi vijana tunaona wanaaga dunia? Wangapi wangapi? Kwa hivyo Yunus akaambiwa, waambie watu wako wafanye maandalizi ya kurudi kwangu Mwenyezi Mungu. Tena hizo siku tatu wataona ishara na dalili mbinguni. Kwa ishara hizo wajue adhabu ya Allah inakuja, adhabu yangu inakuja, waambie watu wako. Yunus akawaambia watu wake maneno yale, kisha Allah anasema idh abaqa ila alfulki almashhun, akaondoka akaelekea sehemu za shehenini kando ya bahari, yani akauchala, yani akatoroka, ili adhabu ikija maeneo yale ya Ninawa, Yunus hayupo yeye, ashalingania, kisha huyo ameondoka. Amefika kule kando ya bahari, amekuta kuna chombo cha bahari kinaolea, bado muda mchache chombo kile king'oe nanga. Nabii Yunus akaomba lifti na yeye apande chombo kile avukishwe ng'ambo ya pili. Kwa kuwa Yunus aliishi na watu vizuri, Yunus alionekana ni mtu mzuri, akaambiwa panda kwenye chombo tukupe lifti uvukishwe ng'ambo ya pili. Lakini cha ajabu, chombo kile wakati kimeondoka kimefika maji mengi, maji ya mbali huko. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta gharka, upepo mkali, bahari ikawa imechafuka, maji akaanza kuingia kwenye kile chombo ambacho Yunus pia akapanda. Sasa watu wakaanza kupiga kelele, qalu, wakaanza kusema inna fina sahibu dhambi, jamani, hichi chombo kinaingia maji kwa sababu kuna mtu hapa kafanya dhambi, kuna mtu hapa kakosea.
Kosa ambalo wao walikuwa wanasema kuna mtu ambaye aliyemtoroka bwana wake. Ala sabili almithal, wacha nitoe mfano. Mfano wewe ukiajiriwa kazi mahali, basi ukipata safari ya dharura, hata kama umefelewa, basi ni sharti umuombe bosi wako ruhusa. Bosi, mimi nimefelewa, naomba nikazike. Bosi mwenyewe akwambie nenda. Sasa walikuwa wanasema wale watu pale kwamba kuna mtu ambaye aliondoka kwa bwana wake bila kupewa amri, ondoka. Naam, hebu tumtafuteni ni nani? Tunapomtafuta tunamwona ni Yunus ibn Matta. Yeye katumwa na bwana wake Allah, Allah ndiye alimtuma. Sasa wakati anaondoka kwa watu wa Ninawa, Allah hakumwambia ondoka. Na manabii wakati wanaondoka, wanaondoka kwa amri ya Allah. Mtazameni Nabii Musa alayhi salatu wassalam, kuondoka kwa Firaun. Allah alimwambia Musa, wachukue Bani Israeli, wachukue watu wako. Akaondoka nao kwa Firaun, akavuka nao bahari, Firaun na jeshi lake likaangamizwa kwenye bahari. Mtazameni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuondoka Maka kuelekea Madina ilikuwa ni amri ya nani? Ilikuwa ni amri ya Allah kuja kwa Bwana Mtume. Ndio baadaye masahaba wakaondoka, baadaye Bwana Mtume akaondoka pamoja na Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu. Hii ni amri ya Allah. Sasa Yunus anaondoka kwa watu wake wa Ninawa kwa amri ya nani? Anapata shida pale. Sasa watu walifanya nini? Allah anasema fasahama fakana minal mudhadhin, wakapiga kura. Kila aliyepanda kwenye chombo ni sharti apige kura, yoyote anapiga kura. Wakapiga kura pale kwenye chombo, lakini kura ikamwangukia Yunus. Yeye ndiye anayefaa ashikwe, arushwe baharini. Wanasema afadhali afe mtu mmoja kuliko kuangamia jahazi zima. Huyu ndiye kakosea, tumshikeni tumrushe baharini. Qalu, baadhi ya watu wakasema, Yunus, jamani, huyu Yunus kura imemwangukia yeye, lakini huwa rajulun salih, yeye ni mtu mzuri. Rajulun salih, yani kileo tunasema VIP, very important person, mtu mheshimiwa. Wewe unaweza mshika mtu mheshimiwa alafu mrushe baharini, mfano kansela, MCA vile, ama mbunge. Hawa ni waheshimiwa, na waheshimiwa huwa ni watu wenye kupendwa na watu. Sasa hafai kurushwa baharini huyu. Wakasema tupigeni kura mara ya pili, angalau imwangukie mtu mlalahoi, mbebaji magunia, hana maana yoyote huyu. Kwanza kura ikimwangukia huyu, hatumuulizi jina lake, familia yake, ukoo wake, yeye ni nani, katoka wapi, tumshika tumrusha baharini mara moja. Wanapiga kura mara ya pili, kura inamwangukia tena Yunus ibn Matta. Wakasema la, hii kura hapa kuna mahali tumekosea, hebu tupigeni kura tena mara ya tatu. Wanapiga kura mara ya tatu, yani wanadamu hawa wanalazimisha eti kura imwangukie mtu mwingine fukara maskini, hana maana yoyote, lakini hawa mamwenye hawa hawafai kurushwa baharini. Wanapiga kura mara ya tatu, inamwangukia tena Yunus ibn Matta. Ndio maana Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, anasema anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma uridu fa in sallamta li al-amra fima uridu kafaituka ma turidu wa in lam tusallim li al-amra fima uridu ata'abtuka fima turidu wala yakunu illa ma uridu. Anta turidu, we mwanadamu ataka yako yawe, wa ana uridu, na mimi Allah pia nataka yangu yawe, wala yakunu illa ma uridu, lakini hayatakuwa ya mwingine yeyote isipokuwa yale yangu Allah ninayoyataka ndiyo yatakayokuwa. Allah yale anayoyataka ndiyo yatakayokuwa. Lakini ukishasalimisha amri na ukafanya yale Allah anayoyataka, ya Allah yatakuwa na yako pia yatakuwa. Lakini usipoyafanya yale Allah anayoyataka, ya Allah yatakuwa, yako hayatakuwa. Sasa ni uchague mwenyewe, ufanye ya Allah, ya Allah yawe na yako pia yawe. Kataa ya Allah, ya Allah yawe, yako yasiwe. Hadithi al-Qudsi. Wanadamu wanalazimisha, lakini kura inamwangukia huyo huyo. Sheikh Muhammad Ali Sabuni katika kitabu chake anasema kule kurudia rudia wali give up, walichoka, wanasema sasa twamshika tumrushe baharini. Wakati wanamfuata wamrushe, anasema la, msinirushe, nitajirusha mwenyewe. Na mimi pia nakunasihini ndugu zangu Waislamu, manake sisi ni wapwani, tunaishi kando ya bahari. Hata wewe pia ukienda baharini usikubali kurushwa, jirushe mwenyewe. Manake watu wakikurusha, shekhe, hujui utaangukia kichwa kichwa au bavu bavu, shekhe utaumia. Wewe mwenyewe simama kwenye jabali ujirushe style unaotaka mwenyewe, uenda usiumie. Fasahama fakana min almudhadhin, wakati amejirusha yuko baharini, samaki mkubwa baharini unamwita hut, tewa, well.
Samaki huyu anamwona binadamu anapiga piga maji, anasema naam, kile ndicho chakula changu. Allah anakataa, innahu laisa laka birizq, sicho chakula chako hicho. Allah anazungumza na samaki, anamwambia samaki tewa, lakini nenda kammeze, kammeze Yunus. La tuksir lahu adman wala tuftish lahu lahman, wakati unaenda unameza usichune chune nyama yake wala usivunje mfupa wake, kwani sicho chakula chako. Mmeze awe mzima jinsi yalivyo. Samaki anatii amri ya Allah, anaenda anameza Nabii Yunus. Yunus anakaa katika tumbo la samaki. Sheikh Muhammad anasema alibaki katika tumbo la samaki kwa muda wa siku 3. Imam Jafar anasema Yunus alikaa katika tumbo la samaki kwa muda wa wiki moja. Iwe itakayokuwa, hebu tumwacheni Yunus katika tumbo la samaki, tutamtoa siku nyingine. Tuangalieni watu wa Ninawa walifanya nini. Waliambiwa tubuni kwa Mwenyezi Mungu, waliambiwa acheni ibada ya shirki, rudini kwa Allah, kama vile leo sisi tunavyomkosea Allah na Allah anasema tutubie kwake, na baadhi yetu sisi hatujarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba ya leo tunazungumzia umuhimu wa kutoka chozi kwa ajili ya Allah. Angalia mwanao anapotaka kitu kwako wewe mzazi. Mfano, nataka umnunulie baiskeli, anakwambia baba nunulie baiskeli. Akija mara ya pili atakuja na huku anakusukasuka, baba nunulie baiskeli. Akija mara ya tatu atakuja anakusukasuka na huku anakupigia kelele. Akija mara nne atakuja kusukesuke akupigie kelele na huku analia. Wewe kwa kuwa una mahaba na mtoto wako, utakapoona masikitiko ya mtoto wako na chozi lake, basi unakimbilia haraka unamnunulia kile kitu anachokipenda. Vipi Allah aliyetuumba, kwa nini tusiketi baadaye usiku tukakaa na wake zetu ama peke yako ukaswali kisha ukatoka chozi ukamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe makosa yetu? Kwa nini tusifanye hivyo? Angalieni watu wa Ninawa. Watu wa Ninawa walipoona ya kwamba zile ishara ambazo Nabii Yunus ameshazitaja kule mbinguni na tayari wameshaziona. Unajua watu wa Ninawa walifanya nini? Sikiliza vizuri. Watu wa Ninawa walisemezana, hebu wanaume wote tujikusanyeni sehemu moja. Wanaume wakajikusanya sehemu moja, kisha wakaanza kulia. Wanasema fa illam tabku fatabaku, kama hamwezi kulia jilizeni. Wakawa wanalia, Mwenyezi Mungu tusamehe sisi akina baba, sisi na wake zetu na watoto wetu, tusamehe makosa yetu. Wakawa wanalia, wanatoka machozi, wanatoka machozi. Wakaona wanaume kile kilio chao huenda Mungu asiwasikilize. Wakaenda nyumbani wakawaambia akina hoyo, akina mama na nyinyi lieni, mtusaidie sisi kulia. Akina mama na wao wakajikusanya sehemu moja, Mwenyezi Mungu samehe makosa yetu sisi akina mama ni wadhaifu na mabwana zetu na watoto wetu. Akina mama na wao wakaona kile kilio chao huenda Mungu asiwasikilize. Wakaenda nyumbani wakawaambia watoto, leta vidude vyako vya kuchezea. Manake wakati huo pia watoto walikuwa na vitu vya kuchezea. Sasa mzazi anampokonya, kisha mtoto analia. Mtoto wakati mwingine anahisi njaa, mama anahisi njaa, naomba chakula changu mama nipatie nile. Mzazi anamwambia la, sikupi chakula. Mtoto analia. Mtoto akilia, mzazi anasema naam. Mtoto analia, babake analia, na mimi mamake analia. Kwa hivyo sote twalia, Mungu atasikia kilio chetu. Sheikh Abdul Hamid Kishki katika kitabu chake kimoja kinaitwa Ahsanul Qasas, ukurasa 350, jisomee mwenyewe. Anasema haikutosheka kwa wanadamu kulia. Wanadamu waliingia katika zizi la ng'ombe, zizi la kondoo, zizi la mbuzi, wakaanza kutenganishwa wanyama. Anachukuliwa ndama, anawekwa kando na mama yake. Mama yake ng'ombe anakaa kando na yeye anakaa kando. Sasa ndama yule mtoto wa ng'ombe anamlilia mama yake, anataka kunyonya kwa mama yake. Mbuzi wanawekwa kando na watoto wa mbuzi. Tena hata kama mbuzi mwenyewe amezaa leo, basi mtoto wake anawekwa mbali ili apige kelele aliye, ili kile kilio cha wanyama kiwe kikubwa. Kondoo kadhalika. Hawa ni wanadamu kama sisi, walifanya madhambi, tena madhambi ya shirki. Walikuwa wanafanya madhambi ya shirki, kuabudu masanamu, kutokumwabudu Allah, lakini wakaona umuhimu wa kumrudia Allah na kutoka machozi kwa ajili ya Allah. Vipi leo sisi tunaofanya madhambi mbalimbali, kwa nini tusimlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini tusitenge muda kukaa pamoja na kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini wewe ndugu yangu Muislamu usitenge muda wakati wa usiku ukaacha kitanda chako watu wote wamelala, ukasali ukaona mlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwani Mwenyezi Mungu ataacha kukusamehe?
Angalia watu wa Ninawa sasa wanaanza kulia. Yunus ibn Matta yuko katika tumbo la samaki. Alifanya nini Yunus katika tumbo la samaki? Wakati ametulizwa ndani ya tumbo la samaki, nini kafanya Nabii Yunus alayhi salatu wassalam? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi a'ta 'abdahu kitaban kashamsi wa duhaha wa bi sunnatihi kalqamari idha talaha man tamassaka bihi ma'asha fi an-nuri kan-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati kal-layli idha yaghshaha. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidul jinni wal insi sayyidul arabi wal ajami wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadihi ila akhir az-zaman. Qala Allahu ta'ala fi tanzil wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man taba qabla an tatlu'a ash-shams min maghribiha taba Allahu alayhi. Ikhwata al-iman, ahbab rasulillah, ndugu zangu katika imani, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukitilia mkazo khutba zetu, jambo la kulia ndugu zangu Waislamu ni muhimu. Siku moja jaa aghrabi ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqal, alikuja Mwarabu mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huku anasema tena, anasema kumuuliza swali. Sikilizeni swali Mtume anaulizwa, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, aqaribu rabbuna fanunaji am baidu rabbuna fanunadi, tuambie Mwenyezi Mungu yuko wapi? Hivi Mwenyezi Mungu yuko karibu hata wakati tunamuomba tutoe sauti ndogo atatusikia? Ama Mola wetu yuko mbali hata wakati tunamuomba tupige kelele kama vile wengine ndiyo Mungu atatusikia? Fasakata nabii, Mtume alinyamaza. Kwa nini alinyamaza? Kwa sababu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hasemi kwa matamanio ya nafsi yake Bwana Mtume, bali kile anachokisema ni ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo alinyamaza kwa sababu alikuwa anamsubiri Malaika Jibril alayhi salatu wassalam. Malaika Jibril akapewa ujumbe na Mwenyezi Mungu, akawa yuwaja baada ya kupasua mbingu saba, anakuja mbio haraka sana kuja kwa Bwana Mtume kumletea majibu, wa idha sa'alaka ibadi anni, majibu anakuja hayo. Watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, fa inni karibu, basi mimi niko karibu na wao. Ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Angalia tena aya hii, Allah anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Wale wanaosoma Qur'ani mara kwa mara, ukitazama Suratul Baqara, zile aya nyingi zinazoanzwa na wayasalunaka, kwa wale wasomi wa Qur'an utaona pale mbele kuna kalima qul, waambie, qul, waambie, qul, waambie, sema Mtume, sema Mtume. Lakini aya hii ambayo kwamba tumeisoma sasa hivi, kalima qul hakuna, neno waambie Mtume hakuna. Limadha, kwa nini? Yani hakutaka hata Mwenyezi Mungu kuwe na wasta, yani kuwe na kizuizi baina ya dua ya muombaji na baina yake yeye Allah. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, hakusema qul, waambie, la, fa inni qarib, mimi niko karibu na wao. Allah anasema yuko karibu na sisi. Haya, mbona shida zetu tunaenda kuwapelekea waganga wa kishirikina? Mbona shida zetu tunawapelekea wachawi? Mbona shida zetu tunawapelekea watu wengine wasiofaa, na Mungu yuko karibu na sisi? Ama hakuna mtu mwenye shida? Kuna mtu mwenye shida ya maradhi, kuna mtu mwenye shida ya kazi, kuna mtu mwenye shida mbalimbali, kila mmoja na shida zake. Sasa hizi shida zetu hizi tunatakiwa tumpelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tazama, Yunus ibn Matta yuko katika tumbo la samaki. Je, alifanya nini? Tazama katika Suratul Anbiya sura ya 21 aya 87, Allah anasema wadhannun Wadhannun idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Hii ni dua ya Nabii Yunus aliileta akiwa ndani ya tumbo la samaki. Allah anasema wadhannun. Dhannuni ni Nabii Yunus. Katika Qur'an Nabii Yunus ameitwa majina tofauti tofauti. Ameitwa Dhannun, ameitwa Yunus, ameitwa Sahibul Hut. Hili pia ni jina la Nabii Yunus, yani mmezwa na tewa ama mmezwa na samaki. Sasa Allah anasema wadhannun, huyu Yunus, idh dhahaba mughadiban, ilhali wakati ameondoka watu amewakasirikia watu wake na watu wake wamewakasirikia yeye, wote wamekasirikiana. Fadhanna an lan naqdira alayhi, Allah anasema fanada fi dhulumati, Nabii Yunus akanadi akamuita Mwenyezi Mungu akiwa kwenye kiza. Hapa katika lugha ya Kiarabu imekuja dhulumati, ni vingi, wala huwezi kusema tafsiri ya kiza ni viza. Ukisema Kiswahili kiza, vingi ni viza, utakuwa umeondoa maana. Wingi wa kiza ni kiza, lakini katika lugha hapa imekuja vingi. Anasema dhulmatul layl wa dhulmatul bahr wa dhulmatul hut. Yani Yunus yuko kwenye kiza cha usiku, Yunus yuko kwenye kiza cha bahari, Yunus yuko kwenye kiza cha samaki. Alafu kuna wanazuoni wengine wanasema yule tewa yule aliyemeza Yunus alikuwa ni tewa mdogo, kwa hivyo alikuja tewa mkubwa zaidi akameza yule tewa, kwa hivyo akawa ndani ya samaki na samaki akawa ndani ya samaki. Ndio fanada fi dhulumati, akanadi akiwa kwenye kiza vingi, akisemaje? Sikiliza dua ya Nabii Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Masahaba alimuuliza Mtume, hii dua ilikuwa ni ya Yunus peke yake special kwake yeye, ama hata sisi pia tuweza soma? Mtume akasema hata sisi pia tuweza soma. Kwa hivyo na sisi pia tuwe na adhkar, tuwe na tabia kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msikitini, majumbani, makazini. Mashallah, kuna watu wengine makazini kwao, haswa wale wenye maofisi. Utapata mtu kwenye ofisi lakini yuko na Qur'ani yake pale, yuko ofisini lakini akiwa hana kazi nyingi anamsabih Mwenyezi Mungu, anamtaja Allah, anamtaja Allah pale pale. Anasema mshairi mmoja, man la lahu wirdun fahuwa qirdun, yule asiyekuwa na tabia kumsabih Mwenyezi Mungu ya kumtaja Allah ni sawasawa na kima, kama vile mnyama anaitwa tumbili, monkey. Kama huna tabia kumtaja Allah. Angalieni Nabii Idris. Nabii Idris yeye ndiye mtu wa kwanza kazi ya kushona nguo. Nabii Idris anapokuwa anashona nguo akiwa na sindano na uzi wao wakati wao, akidunga kwenye nguo anasema subhanallah, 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 subhan. Nabii Idris akiwa anashona nguo anamtaja Mungu mpaka mwisho wa ushonaji nguo, na akiwa atadunga sindano bila kumtaja Allah, amedunga kisha hakumtaja Allah, basi atafumua uzi wote aanze tena mwanzo. Waonaje wewe fundi seremala uige mwenendo kama haya? Unapokuwa unagonga msumari wako useme Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, utengeneze chombo chako kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo watu wanakataa kumtaja Mungu. Ndugu zangu Waislamu, tukimalizia khutba zetu, angalia Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam. Yeye katika ufalme wake alikuwa na farasi. Hawa farasi wanaitwa Jiyad, akiwa mmoja anaitwa Jawad. Hii ni jamu. Na farasi hawa wametajwa katika Qur'an katika sura 38 kama sijakosea. Farasi hawa wana tabia kusimama kwa miguu mitatu. Wakisimama mguu mmoja wanapenda kuukunja. Na farasi kama mnavyojua, farasi ni wazuri. Sasa Nabii Suleiman alikuwa nao wengi, anawaambia watu wake, wafungueni farasi wapitisheni mbele yangu ni watazame uzuri wao. Farasi wakipitishwa, yeye anawapapasa shingo, miguu, anapita. Anakuja farasi mwingine labda mweusi ama mweupe, anampapasa, anamwangalia, anapita. Alikuwa na tabia kuangalia farasi mara kwa mara. Na Nabii Suleiman yeye huwa kuna wakati maalum ameweka ya kumtaja Mwenyezi Mungu, lakini sasa kule kuangalia farasi mara kwa mara, kile kipindi cha kumtaja Allah kikafanya nini? Kikapita kwa sababu ya kuangalia farasi. Alipogundua, alipokumbuka, alipozinduka ya kwamba hapa mimi nimeghafilika kumkumbuka Mola wangu, kumtaja Allah kwa sababu ya hawa farasi, basi natoa amri farasi wote wachinjwe, wote wachinjwe, wote wachinjwe, hawa wamenishughulisha mimi. Leo kinachotushughulisha sisi ni nini? Ni TV, televisions. Mtu amekaa nyumbani Kuadhiniwa magharib, Allahu akbar, Allahu akbar, anamwambia Mungu leo nisamee, siji huko kwa sababu sasa hivi timu yangu Manchester itacheza na Arsenali na mimi niko na machungu sana na Arsenali. Allahu akbar, Mungu leo nisamee, siji tena. Angalia, kuna vijana wengine mtu anasikia haja kubwa, haja ndogo, alafu mtu anasikia haja kubwa pia chooni haendi kwa sababu asije, anaona akienuka tu hivi timu yake inafungwa goli, ndio pale pale anainuka. Sasa wewe uonaje ulete mawazo kama vile Nabii Suleiman? Ulete mawazo, yani mpira umeisha, alafu kipindi cha swala pia kimeisha, useme mpira huu TV imenifanya mimi nisiweze kuswali, basi TV utanitambua leo. Unatafuta bakora ya babu mahali alipoweka pembeni, ukavunja TV. Jamani, sijasema tukitoka hapa tukavunja ma TV. Ninachosema tumkumbukeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala misikitini mpaka majumbani. Leo mama zetu, nikimalizia, leo mama zetu wengi wanaswali sitting room, wakiswali wanaona TV pale. Natoa nasaha kama kijana wenu, yoyote ambaye kwamba ana uwezo wa kujenga nyumba kubwa, rumu 8, rumu 12 ya gorofa yoyote, basi fanya jambo hili ninalokuambia. Jaribu kutenga rumu moja, chumba kimoja, fanya mahali kama muswala hivi, mahali pa kuswali, kwa sababu wanawake wao si lazima waje msikitini, unaona, wanaswali nyumbani. Kwa hivyo fanya jambo hilo, tandika, weka mazulia pale, weka Qur'an. Wewe uko na mama, uko na mke, uko na mabinti, uko na wajukuu, watoto wa kike, hawa wote wako wamekuzingira wewe mtu mmoja. Kwa hivyo wao watakana waswali sehemu ile. Hautakuwa na haja wewe ukifika nyumbani waambie mmeshaswali nyinyi, mmeswali. Watakapokuwa wanapita tu karibu na kile chumba, kile chumba ni kana kwamba kinawaita njoni mswali, njoni mswali, tayari mapenzi ya kuswali yatakuwa yapo. Lakini kwa wale akina sisi maustadhi ambao bado rumu zetu ni mbili tatu, basi ni khairi tujaribu kuwahimiza himiza, inshallah tufanye ibada, tumtabieni Mwenyezi Mungu misikitini mpaka majumbani. Tumuombeeni Mwenyezi Mungu sote atujalie tuwe katika wale minalladhina sami'una alqawla fayattabi'una sana.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.